Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, haya ni maelekezo yangu kwenu viongozi wa ngazi ya wilaya, lakini maelekezo yangu kwenu viongozi wa ngazi za makata, na haya maelekezo yashuke chini mpaka ngazi ya mitaa na vitongoji. Simenielewa vizuri eh? Kama ambavyo chama kimetoa msisitizo, hakuna kijiji, hakuna kitongoji kitakuwa kina mgombea wa chama kingine peke yake kisiwe na mgombea wa Chadema. Na mimi natoa haya maelekezo kwa nyongeza, haya ni maelekezo ya chama kwa nyongeza. Ikitokea kuna kijiji, kuna kitongoji, kuna mgombea amegombea peke yake wa chama kingine, halafu hakuna mgombea wa Chadema, halafu kuna kiongozi wa baraza la vijana yuko pale, tutamtemu ni msaliti, kwa maana ametoa ushirikiano kushiriki na hicho chama kingine kishinde, na hilo ni kosa kwa mujibu wa katiba yetu, kosa la usaliti. Hautakuwa na sifa ya kuendelea kuwa sehemu ya baraza. Tutakushtakia kwa chama kione, je, una sababu ya kuendelea kuwa mwanachama? Kwa lugha nyepesi, wakati tunaendelea kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mtaa, moja ya maandalizi tunayopaswa kuyafanya ni yafuatayo. Wewe uwe na kijiji ambacho unakitazama kugombea wakati unatafakari kuhusu uchaguzi mkuu wa 2025. Yaani haitakuwa utetezi kwamba mimi sikugombea kwa sababu ni kiongozi. Sisi tunaamini kwa sababu wewe ni kiongozi ndiyo mgombea wa kwanza, na kama haugombei umetuandalia mgombea. Kama haukumwandaa mgombea, basi sisi tunaamini kwamba wewe ndiye unayejiandaa kuwa nani? Mgombea. Vinginevyo hautakuwa na sababu ya kuwa sehemu ya baraza la vijana. Uchaguzi wa serikali za mitaa sio uchaguzi rahisi hata kidogo. Mnakumbuka kilichotokea 2019, sio? Inawezekana zile tabia zikarejea. Tabia zenyewe ni pamoja na tabia za kuengua wagombea wanaotokana na Chadema, sio? Iko hivi. Au zinaweza zikatokea pia tabia zile za kuteka wale wagombea wanaotokana na Chadema, sio? Iko hivi makamanda. Iko hivi. Na hii naliongea nikiwa nimenyoka kabisa, sijapinda hata padogo, sio? Msimamo ambao hauyumbishwi. Nimehesabu gharama, nimeijua gharama na niko tayari kuilipa hiyo gharama. Iko hivi. Huu ujumbe unakuja kwenu na naomba uwe ujumbe wa moja kwa moja kwa wote. Hakuna mgombea wa Chadema wa kuenguliwa. Narudia tena. Hakuna mgombea wa Chadema wa kufanyaje? Wa kuenguliwa. Kwa sababu sisi Chadema hatutasimamisha mgombea asiyejielewa. Atakayetuambia kuna mgombea hajielewi akamuengua, tutamuengua. Hilo likae vizuri na likae kwenye rekodi kabisa. Hatutaandaa mgombea ambaye hajafanyaje? Hajielewi. Atakaye kuja kutuambia mgombea wetu hajielewi akamuengua, tutafanyaje? Tutamuengua. Wanaweza kujitokeza wale watu wanaitwa watu wasiojulikana, kabila mpya kabisa Tanzania, sio? Kati ya yale makabila 121 ya Tanzania kuna hilo kabila lingine la nyongeza linaitwa watu wasiojulikana. Kama ni watu wameumbwa na Mungu. Kama ni watu wameumbwa na Mungu. Sisi vijana, na huo ndio msimamo wangu, tutaongea na Mungu. Akitekwa mmoja wa Chadema, atatekwa mmoja wa hicho chama kingine au vyama vingine. Hakuna wa kutekwa blaza. Kwani wao damu yao ina rangi gani? Na hii ngoja ieleweke hivi, wala hatuko hapa kwa ajili ya kumtisha mtu, wala hatuko hapa kwa ajili ya kumtania mtu. Tuko kwa ajili ya kuhakikisha haki inatamalaki. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata haki yao ya kuchagua. Kama mgombea anaenguliwa, sio tu haki ya mgombea imenyang'anywa, mpaka haki ya wapiga kura imenyang'anywa kwenda kuchagua wanayemtaka. Tunachokisimamia na tunachokiamaanisha ni kwamba hakuna haki ya mtu kupotea, sio? Hao wanaoitwa wasiojulikana, kwa sababu ni watu, watakuwa wameumbwa na Mungu.
Tutaongea na huyo Mungu. Wakimteka wa Chadema, wajiandae kumteka na mwingine. Sisi hatutakuwa sehemu ya uovu na hatutakuwa kamwe sehemu ya kuhamasisha uovu, ila tutakuwa namba moja kuhamasisha haki, na huo ndio msimamo wetu. Kata ije itokee haina mgombea, halafu wewe upo. Na nimesema kwa sababu tunataka mabadiliko sote, lazima tuhakikishe tumeingia kwenye huu mchakato wa nini? Wa mabadiliko. Tunaheshimu sana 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 uwezo, tunaheshimu sana sana nafasi ya kila mtu, ila tutaingia kwenye huo michakato wote, sio? Tuanze hayo maandalizi sasa hivi na wote tujiandae hivyo. Tujiandae kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tujiandae kwenye uchaguzi mkuu 2025. Kama ambavyo haitakuwa rahisi uchaguzi wa serikali za mitaa, haitakuwa rahisi uchaguzi mkuu vile vile. Sawa sawa, eh? Nyie vijana, si tumesema si ndio nguvu ya mabadiliko? Na hayo mabadiliko tunapaswa sisi kuyaishi kwanza, sio? Kila kiongozi unayeitwa kiongozi, anza kujiandaa kuwa mgombea wa nafasi yoyote, ama udiwani au ubunge. Kama ni udiwani kwenye kata, hiyo kata unayotokea, ninatamani, na hiyo ndio wito wangu kwenu vijana, sio kwa maana ya tamaa, ila kwa maana ya kuyaishi au kuiishi kauli mbiu yetu kwamba sisi ni nguvu ya mabadiliko, sio? Na hayo mabadiliko tunayataka kweli kweli. Kila kijana aanze kutafakari wapi ataenda kuyapeleka hayo mabadiliko, ni kwenye kata gani atataka hayo mabadiliko, na atayapata ama kwa kugombea ye mwenyewe. Si mnaelewa vizuri, eh? Na kwenye kuhusu kugombea, ushauri wangu wa bure, anza kujiandaa sasa hivi. Kama unataka kugombea kijiji, anza kujiandaa. Kama unataka kugombea kata, anza kujiandaa. Kwenye yale majina yanayoitwa sijui majina ya mchujo, yanachujwa nani awe mgombea, sio? Wewe uwemo. Ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema peke yake ambacho kinaheshimu makundi maalum kama vile makundi ya wazee. Kimeanzisha baraza linaloitwa la wazee, sio? Lakini pia kuna kundi maalum la wanawake. Chama chetu kimeanzisha kundi maalum la wanawake naitwa BAWACHA, sio? Lakini chama chetu kinaheshimu makundi maalum ikiwemo kundi la vijana, ndio maana kimeanzisha baraza linaloitwa baraza la nini? La vijana. Kwa hiyo katiba yetu ya chama ya mwaka 2006 toleo la 2019 ibara ya 7.82 ndiyo ambayo imeanzisha mabaraza ya chama, na miongoni mwa hayo mabaraza ni baraza letu la vijana. Ukisikiliza kauli mbiu za haya mabaraza, ukianzia kwenye baraza la wazee, wao wanasema wazee ni hazina ya hekima na busara. Ukienda kwa wanawake, wakisalimiana wanasema wanawake wanaitikiana chimbuko la maendeleo. Ila ni baraza la vijana ambao tukisalimiana tunasalimiana kwamba vijana nguvu ya mabadiliko. Nyie mnafahamu chama chetu ndicho ambacho kimekuwa mstari wa mbele kudai na kupigania mabadiliko kwenye taifa hili. Na chama kama kinapigania na kudai mabadiliko kwenye taifa hili, ni chama ambacho kimeanzisha baraza la vijana, na kwenye baraza la vijana ndiko ambako kuna kauli mbiu inayosema vijana ndiyo nguvu ya nini? Ya mabadiliko. Kwa lugha nyepesi, kama mlikuwa mmesahau niwakumbushe, chama kinapodai mabadiliko kwenye taifa na kimeanzisha baraza la vijana ambalo kauli mbiu yake wanasema vijana ndiyo nguvu ya nini? Ya mabadiliko. Tafsiri yake vijana ndio wamebeba dhima nzima ya chama. Tafsiri yake vijana ndio waliobeba wajibu mkubwa wa kuyaleta na au kuyapata hayo mabadiliko ambayo chama kinayapigania. Na kwa lugha nyepesi ni kwamba kama kusingelikuwa na vijana, mabadiliko yanayopiganiwa na chama yasingeweza kufikiwa. Ninachotaka kusisitiza ni nini? Nyie ni waheshimiwa viongozi kwenye ngazi za wilaya, lakini pia ni viongozi kwenye ngazi za kata, sio? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata kama kuna mwenyekiti wa chama, hata kama kuna mwenyekiti wa baraza la wazee, hata kama kuna mwenyekiti wa baraza la wanawake, ila ukweli ni kwamba Chama kina matumaini na kinategemea wewe kijana ndiye uasisi au wewe uwe ndiye nguvu na chanzo cha mabadiliko kwenye ile eneo lako ambapo uko pale. Kama isingelikuwa hivyo, tusingelikuwa na kauli mbiu inayotuambia vijana ndio nguvu ya nini? Ya mabadiliko. Hata nyie nawaona ni watu wa Mungu sana. Leo Jumapili na tulikubaliana tutakutana baada ya ibada na tumekutana baada ya ibada, sio? Mmekwenda kanisani kwa sababu mnamheshimu sana Mungu. Moja ya vitabu vitakatifu nadhani itakuwa Biblia sasa. Kuna mahali inasema moja ya vitabu vya mtume nadhani atakuwa si ni Paulo au si ni Petro, anazungumza kwamba nimewaandikia vijana kwa sababu vijana wana nini? Wana nguvu. Kumbe hata kwenye maandiko matakatifu wanaheshimiwa vijana, wanathaminiwa vijana, wanatambuliwa vijana, na sababu ya kuheshimiwa au kutambuliwa huko ni kwa sababu wana nguvu. Sisi kwa nafasi yetu leo tumepata hiyo imani ya kutambuliwa, ya kuheshimiwa, sio kwa sababu tu ni vijana, ila kwa sababu ya umuhimu wa nguvu tulizo nazo, ushawishi tulionao, maarifa tulionayo, na kama Mungu akitupa kuishi muda tulionao mbele wa kushuhudia hicho tunachokipigania. Kwa hiyo kama ulikuwa umesahau, nataka ukumbuke hivyo kwamba tuna hiyo kazi ya kufanya. Unapoona chama kinadai na kupigania mabadiliko, wewe hupaswi kuwa mpenzi mtazamaji, unapaswa kuwa sehemu ya hayo mapambano. Si mnanielewa vizuri makamanda, eh? Kwa hiyo mimi huo ndio ujumbe wangu wa awali kabisa unaohusu kwa nini sisi vijana tunapaswa kuwa mstari wa mbele kwenye kupigania, kama ambavyo chama kinaeleza mara zote kwamba tunapigania haki, tunapigania demokrasia ya kweli, tunapigania uhuru wa watu wetu, tunapigania maendeleo ya watu, sio? Huo wajibu unapaswa kuwa ni wajibu wetu sisi vijana, kwa sababu mmesikia na mmeelewa na tumekubaliana kwa mujibu wa mwongozo wetu kwamba sisi vijana ndio nguvu ya hayo nini? Mabadiliko.